Mwenyezi Mungu aliwataja katika Qur'ani ni wanawake waovu. Twamuona mke wa Lut alikuwa akiyapenda yale mambo. Juzi mimi nimewaambia nikasema huku Mombasa sijui mimi, lakini nina shaka kwa sababu kule kwetu mjini mdogo mambo twayaona vizuri. Kaumu Luti si ndo tunaowaweka mbele, ama huku hakuna? Wao ndo huserve maharusini, wao ndo wapigao ngoma, wao ndo wasimamiao harusi wakatupambia masteji wako hawa. Sasa sisi tumekuwa ni kama mraatu Luti ama tumekuwa kama Maryam na Asia na Hajara. Haijalishi wewe ni mke wa nani, lakini wewe kazi yako ni kumwabudu Mwenyezi Mungu na kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu. Jamanini, twajikurubisha na nani? Twajifananisha na nani? Twajiweka karibu na nani? Haya ni mambo lazima tuwe na tahadhari nayo na kubadilika. Hatujachelewa, hatujachelewa, tunayo nafasi ya kubadilika. Tusiwe kama mraatu Luti, tusiwe kama mraatu Luti. Mraatu Nuhin alikufa na mwanawe katika gharka ile iliyopita, alikataa kuingia kwenye nini? Kwenye meli ya Nabii Allah Nuh, kwenye safina tu Nuh. Tusikatae kuingia katika safina tu Ahlul Bait alayhimus salatu. Mwenyezi Mungu alisema intamassaktum biha falan tadillu abada. Tushikamaneni hata kama nafasi haitoshi kuingia ndani, zile matunubari yake tusiache. Maana yake nini? Hata kama umejiona wewe umekuwa hungii, utoshei, umeasi, umefanya kile la kufanya, tamasak, jishikilize bihablillah.